Unajua kuna tu siku nilipewa tiketi tu hapa na mke wangu ya kwenda mahali fulani, tiketi nayo na visa nayo. Usipokuwa mwangalifu hata mwendo unabadilika, si ndio? Sasa ya Eliya sio ya ndege wala sio ya kwenda Marekani, ni ya wapi? Kwa hiyo Eliya akawa anatembea akiona mashamba mashamba haya, uchafu uchafu, anasema si mbali, nitafanya nini? Nitaondoka mimi mahali hapa. Akamwambia dogo Elisha, sikiliza, mimi nitaondoka, niambie chochote ambacho unachotaka nikupe. Elisha akapandisha akamwambia, sikiliza, nataka roho yako mara ngapi? Akamwambia, oho, wewe dogo sasa umechanganyikiwa. Roho yangu mara mbili. Sasa sikiliza, ukiniona napoondoka utapata, usipoona nimekula kwako. Elisha akawa hata wakiwa wamepumzika, anakaa mkao wa kumwangalia. Nadhani alikuwa hata anafunga fundo kwenye nguo yake, anafunga na nguo yake ili akiondoka na yeye anafanya nini? Akawa kila akienda kila kona yuko naye mpaka ikifika sasa saa ya kuondoka, Mungu akatuma gari la moto. Magari ya moto yakaja yakamnyakua Eliya. Eliya anaondoka mbele ya macho ya watu, anachukuliwa mbinguni mbele ya Elisha, anaangalia anaangalia dunia hii kwamba hapa sirudi. Nini kilimvutia Mungu ambacho wewe na mimi tumeshindwa mpaka Mungu akaamua kumchukua Eliya? Alimgusa nini Mungu mpaka Mungu akaamua kumchukua? Asisubirie siku ya kiyama, asisubirie siku ya kifo, akaamua kumchukua mpaka leo Eliya yuko mbinguni. Eliya alifanya nini? Nilikuwa naangalia, hebu niangalie maisha ya Eliya ameelezwa kwa kifupi sana. Kuanzia kwenye sura hiyo ya 17 kitabu cha Wafalme wa Kwanza mpaka kwenye sura ya 18, mambo tu machache hapo. Baada hapo Eliya hayupo. Nikagundua mambo matatu, Pastor Mtwana. Moja, Eliya alikuwa na imani isiyokuwa na mashaka. Hakuwahi kuwa na mashaka na kile alichokiamini. Kwenye hilo hapo ombi lake anamwambia Mungu, unisikie. Moja. Yaani imani yake ilikuwa kubwa mno. Anakwenda kule kwa yule mwanamke wa Sarepta, anamwambia mwanamke, nipe maji ninywe. Wakati mwanamke anaenda anamwambia, unapokwenda hivi nijie na mkate kidogo. Mama anamwambia, mzee, naomba unihurumie. Humu ndani sina kitu, nina tu unga kidogo, unga kidogo ambao tu nataka nile hapa, na ndio maana nachukua kuni hapa nikapika unga kidogo na mwanangu tule tufe, maana njaa imezidi. Kwa hiyo cha kukupa sina. Kwamba sikiza mwanamke, sawa, huo unga kidogo huo ukishapika nipe mimi kwanza nile. Na mtu mmoja alisema kwamba sijaona watu wajeuri kama Eliya mbele ya mwanamke mwenye njaa na mtoto mdogo mwenye njaa. Mtoto alikuwa ameshika kanga ya mama yake wakati anachukua kuni, mama mkate bado, mama mkate bado. Mkate ulivyoiva, Eliya akaula mbele ya mtoto, hakumpa hata wa kuonja. Mtoto ametoa macho, Eliya anautafuna hivi hivi. Lakini baada ya hapo ule unga haukuisha. Eliya mwenye imani. Lakini jambo la kwanza imani. Jambo la pili anasema Eliya hakuwa na kujihoji anapotekeleza amri ya nani? Ya Mungu. Anaambiwa Eliya, ondoka uende Kerithi. Biblia inasema akaondoka kama Bwana alivyomwambia. Amekaa pale kwenye kijito anakunywa maji yakakauka. Anaambiwa Eliya, ondoka uende Sarepta. Biblia inasema akaondoka kama Bwana alivyo. Manabii wengine wote walikuwa wanahoji, kina Musa, oh, mimi siwezi kuzungumza, mimi naogopa, siwezi kwenda. Akina Yeremia, oh, mimi ni mtoto, siwezi. Eliya anasema kama Bwana alivyosema, iwe ina riski, iwe ina ugumu, iwe ina ukakasi, Eliya alitii bila swali, kama vile jeshini. Kuna mtu mmoja alinieleza, ameniambia asubuhi, bwana nani, bwana Moses. Yuko wapi bwana Moses? Moses aliniambia ni mtu tofauti ya mambo ambayo yako uraiani ambayo jeshini hayapo na ambayo yako jeshini ambayo uraiani hayapo. Ni hivi, jeshini hakuna mjadala. Ukiambiwa go, huwezi kusema why. Ukiambiwa nenda, nenda. Ukiambiwa kaa chini, kaa chini. Sasa Eliya alimtii Mungu, na Mungu anachopenda kwetu kizuri ni utii. Kinachotugharimu sisi ni nini? Ubishi. Akaambiwa nenda kwa mwanamke Sarepta. Biblia inasema akaenda kama Bwana alivyo. Na akajua kwamba huku alikoondoka huku nchi imechafuka. Ahabu amekasirika, anamsaka kila mahali ili amchinje. Miaka mitatu anamsaka. Alafu Mungu anamwambia Eliya, ondoka unaenda kwa Ahabu.
Ambaye amekuchukia, nenda. Biblia inasema hapa Eliya akaenda kama Bwana, hakuwa na magepu magepu yasema Mungu nitafikiria kweli huyu jamaa akiniona. Hiyo Mungu ilimpendeza kuyatii maagizo ya Mungu bila masharti, bila kuhoji. Hilo jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu ambalo Eliya alifanya Mungu likamgusa Mungu katika huduma yake yote, hakugusa utukufu wa Mungu. Alimpa Mungu utukufu wote. Hata alipopata umaarufu wote ule hakuthubutu kusema. Hebu soma hiyo sala yake usikie jinsi ilivyo. 36 18 36. Uone jinsi anavyoomba. Hathubutu kujitwalia sifa. Kinachotukosti watu wengi, ukishahubiri watu wakakusifia, unaweza kutembea mabega wapi? Mimi ndio hapo mzee wa pako. Watu wanajua ndio mimi. Ukiimba vizuri watu wakakusema jamani, huyu dada anaimba. Unaanza kutembea na kiuno kwa vile kwa sababu nini? Alafu unaanza maringo, waimbaji wa mjambo. Unaanza maringo kwa sababu unaimba, unaanza tena maringo. Kwenye mazoezi hauji na ukija umechelewa mpaka upigiwe simu. Leo tuna safari jamani, uko wapi? Usiwe na wasiwasi, nakuja. Mungu hapendi, Mungu hapendi, Mungu hapendi. Oho, mwambie jirani yako Mungu hapendi. Maringo maringo, lakini Eliya anampa Mungu utukufu. Soma, hebu soma jinsi alivyoomba ombi lake. 36.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
Aha, aha. Eh Bwana. Ndio. Aha. Aha. Na ijulikane kwamba mimi ndiwe Eliya, si ndio? Kwamba wewe ndiwe Mungu katika Israeli na wala sio Baali. Wewe ndiyo Mungu. Lingine?
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako,
Na kwa mimi Eliya sio chochote, mimi ni nani? Ni mtumishi wako tu. Na kwa kwamba
na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
si kwa maamuzi yangu, kwa neno lako. Hiyo hotuba Mungu ilimgusa. Endelea.
Usikie e Bwana,
Bwana unisikie.
unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa
Wajua ya kwamba
wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Haleluya. Sio kwamba mimi Eliya nimehubiri watu hawa wakanielewa wakabatizwa, ala, na kwamba wewe Mungu ndiye umewageuza watu hawa mioyo wakurudie. Hiyo Mungu ikamgusa kwamba hapa na mtumishi hana chembe ya ubinafsi, hana chembe ya kujikweza, hana chembe ya mashaka. Akamtumia tiketi ya kuingia ikulu. Mpaka leo Eliya aliingia. Eliya hajafa wala hajaanza kukufa. Eliya hajui mochari, hajui. Mimi nilikuwa namwambia Pastor Magoma, nikiingia mbinguni nitamwambia Eliya hapo njoo tupige story bwana. Mimi siku ile ilikuwaje wakati unachukuliwa? Anza kuangalia mashamba na fisi wako huko chini huko, nasema kaeni na shida zenu mimi. Unajua ile safari ilikuwa tamu sana. So sweet. Na mbinguni reception akapokelewa dogo amefika kule. Kwa sababu nina huyu dogo ametoka duniani bwana. Hebu kwanza si kwamba alipewa lunch hivi lunch ya mbinguni ikoje? Au kwamba ilikuwa jioni, nadhani Mungu aliandaa dhifa maalum ya kumpokea nani? Alafu nguo zake zilitupa tu hapo juu zikabidi zije chini. Akamwambia acha ushamba, makoti haya mbinguni hayaendi haya. Ama makoti ya hivi tupa chini achukue Elisha. Elisha akachukua koti likamfaa mbele ya safari. Eliya anaugusa moyo. Ndio maana sasa Mungu alipoona Eliya amekuwa kielelezo kiasi kwamba Mungu anapopanga kumtuma Kristo duniani akasema kabla Yesu hajaja atamtuma mtu kwa roho ya nani?
Elia.
Ambaye ni nani? Yohana Mbatizaji.